Bwana, karibu sana kupitia akaunti yetu ya WhatsApp, kupitia akaunti yetu ya Instagram, kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Gawaza Brain. Unaweza katufollow kupitia Instagram Gawaza Brain, ka subscribe kupitia YouTube channel yetu Gawaza Brain. Unawezekana vile vile ukatufollow kupitia Facebook kwa Gawaza Brain au Mohamed Gawaza. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo katika ujasiriamali nimekuandalia topic moja on how can you make au produce au manufacture petroleum gel. Kwa namna gani mtu anaweza akatengeneza mafuta ya mgando. So leo ni darasa tosha na kwa kina kabisa nitaelezea hatua zote, hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Kivipi mtu anaweza akatengeneza mafuta ya mgando? Kwanza kuna malighafi ambazo zinahusika. Kwanza kabisa tutakuwa na microcrystalline wax, pili kuna white oil, tatu tutakuwa na perfume na rangi. Hiyo ndo hatua itakuwa ya mwisho kwa mtu ambaye anataka atengeneze mafuta ya mgando. Kwa hiyo hizo ni raw materials au malighafi. You cannot produce anything without raw materials. Huwezi kuzalisha kitu chochote kama hauna raw material. So you have to find raw materials in order to produce the product. Ili kuzalishe bidhaa yoyote, kwanza kabisa unatakiwa uwe na raw material. Na hizo nilizokutajia mimi ni raw material. Kwa Dar es Salaam hapo si chini ya 20,000. Micro wax unaweza kupata kwa shilingi 7,000. White oil unaweza kupata si shilingi 7,000. Then utakiwa na perfume si chini ya 4,000 na utakuwa na rangi. Na vile vile unawezekana ukapata mafunzo haya kupitia kitabu changu kwa njia halali na njia nyepesi kabisa ya kupress tu kwamba hatua ya kwanza hii, hatua ya pili hii mpaka hatua ya mwisho kwa mtu anayetaka atengeneze mafuta ya mgando. So mimi nitawasha jiko langu, nilikuwa na hii gas stove hapa, then baada ya hapo nikabandika sufuria, hatua ya pili. Na hatua inayofuata baada ya kubandika sufuria, ilipopata moto nikachukua micro wax nikamimina ndani ya sufuria yangu, na then nitakuwa na koroga kuelekea upande wowote ambao unahitaji, ili lengo ni kuyeyusha micro wax. Micro wax ni nyeupe, ndio maana inaitwa microcrystalline wax, na inayeyuka kwenye moto. Itakapokutana na moto basi huwa inayeyuka. So mimi nitafanya hivyo hivyo, nitayeyusha mpaka itakapokuwa imeyeyuka, then nitafuata hatua ambazo zinafuata. Yeah. Na baada ya kuyeyusha micro wax, hatua inayofuata mara nyingi inakuwaga ni kudilute au kuongeza ingredient za white oil. So nikupe fursa kuhusiana na mafuta ya mgando. Mafuta ya mgando ni moja ya bidhaa ambazo inawezekana ukatumia pesa ndogo lakini ukaja kupata faida kubwa sana. So kama mtu ambaye yupo vizuri, ana mtaji mzuri, anaweza akaweza kujiajiri kupitia ujasiriamali huu wa kutengeneza mafuta ya mgando na akaingiza kipato kikubwa, kwa sababu raw materials inakuwa ni bei nafuu, lakini anaweza akaproduce kipato cha kikubwa, kipato cha juu. Sisi tulikuwa tuna makopo matano tu hapo na vifaa vyetu tumenunua si chini ya 20,000, lakini unaweza ukauza na ukapata faida kubwa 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 sana. Unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu kwa 0718567689 na ili uweze kupata kitabu hichi cha mwongozo kwa wajasiriamali. Hususan ndani ya kitabu hicho tumezungumzia masomo yasiyopungua 30. Ndani ya kitabu hicho tumezungumzia masomo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, sabuni aina zote, sabuni za tiba, sabuni za ukwaju, sabuni za gari, za chooni, za maji, za unga, za kipande tumezungumzia. Then tukazungumzia utengenezaji wa batiki aina tatu, batiki za mishumaa, batiki za kuprint na batiki za jiki. Tukazungumzia issue ya mishumaa, jinsi ya kutengeneza mishumaa. Tukazungumzia issue ya kutengeneza mafuta ya mgando, mafuta ya nywele, na mwisho kabisa tukazungumzia jinsi ya kutengeneza chaki na mashine, bei gani, mashine zake zote utazipata ndani ya hicho kitabu nilichokuonyesha hapo cover yake, ujasiriamali mrefu kwa shilingi 7,000 na mwongozo kwa wajasiriamali kwa shilingi 10,000. Hii ni mwongozo kwa wajasiriamali, ni gharama shilingi 10,000. Hiki ndio kikubwa zaidi. Nacho ni soft copy kwa waliokuwa mikoani, nje ya nchi, Tanzania hapa hapa, wanaweza kupata kitabu hichi kupitia soft copy. Sasa hatua inayofuata ni kumix na white oil kipindi bado moto na waka. White oil utaitia humo katika chombo chako na utakoroga mpaka kufikia hatua ile kwamba yeah, sasa hapa this is the end point, kwamba vitu vyote vimeshachanganyika. Na white oil ikiungana na micro wax ndo ile process ya utengenezaji wa sabuni inapokuja kutokea, utengenezaji wa mafuta unapokuja kutokea kwamba unaona kabisa yeah, mafuta yangu sasa yameshakuwa tayari. Kwa hiyo hiyo ndio process ambayo inakuwa inafuata baada ya kumaliza kumix kuyeyusha micro wax na kuyeyusha white oil pamoja na micro wax. Tutakoroga sisi mpaka kufikia mwisho. Hatua zinajieleza.
So mimi nitaacha hapo hatua zingine ziendelee zenyewe. Then nitatumia kama dakika 3 hapo. Utaendelea baada ya kuwa imesha mix zote utaziepua. Na hatua itakayofuata ni kukoroga, kuweka perfume, lakini perfume hatuwekei jikoni. Perfume tutashusha sufuria yetu chini na tutaweka perfume, na mwisho kabisa tutafanya package ya bidhaa yetu. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. You can follow me to Instagram kwa Gawaza Brain. You can subscribe in my YouTube channel kwa Gawaza Brain. Then you can find me in Facebook kwa Mohamed Gawaza. So ni wewe tu. Hiyo ni hatua ya mwisho, na hatua ya mwisho kabisa nitaipua mafuta yangu na nitaweka rangi. Nipigie kwa namba zangu za simu 0718567689 0684486138. Hayo ni mafuta tayari, tutasubiria yapoe, tutayatia katika makopo yetu. Thank you. Kitabu ni hichi hapa na gharama ni 10,000 tu. Kama unakihitaji nipigie anytime kwa ajili ya kupata.